Mambo vipi mzee?
Kama kawa ni aje?
Shwari salama.
Alhamdulillah.
Umekuja leo kwenye event kubwa kabisa Miss Tanzania finali by the way, lakini hujaja peke yako, naona uko na bibi. Tuambieni kwanza usiku wa leo mko excited kiasi gani pengine kushuhudia yanaendelea ndani?
Usiku wa leo ni usiku wa kitofauti sana, usiku mkubwa. Ndio maana unaona ndani kumechangamka humu. Sio hapa tulipo sisi kwenye red carpet. Huko ndani kumechangamka zaidi. Kuna viongozi wengi wa serikali, lakini kuna wadau tofauti tofauti wapo humo ndani. Ni jinsi gani ile tukio kubwa. Sawa eh? Kwa mimi najisikia vizuri kuwepo hapa kama hivyo. Yeah.
Mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Wewe vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu sijaelewa sana tu.
Unaizungumziaje Miss Tanzania mwaka huu?
Miss Tanzania mwaka huu bado hatujui kinachoendelea ndani. Kwa hiyo sitaki kucomment chochote, ila baada ya kutoka huko najua wote tutakuwa tuna majibu.
Beka, tunafahamu yaliyotokea kati yako na mkeo ama mama mzazi wa mtoto wako, lakini leo tunaona mko pamoja hapa. Mmerudiana lini na imekuwaje? Pengine leo tunakuta mko hivi.
Ni muda mrefu kidogo tumerudiana, lakini siku mimi vitu vyangu huwaga sivifanyi kwenye mitandao. Nyinyi wenye vyombo vyenu mnajua mimi maisha yangu. Hata kwenye shughuli tofauti tofauti za mjini hapa huwaga si api, yani sitokei tokei. Mara nyingi napendaga kwenda sehemu ambayo mimi nahitajika hiyo sehemu. Siwezi kwenda tu kama sihitajiki. Na maisha yangu ambayo nimejipangia kuishi. Kwa hiyo ukiniona sehemu ujue na hapo hiyo sehemu mimi nimetakiwa, yani nimehitajika. Sasa toka nimegombana na mke wangu, watu walijua wengine kupitia hiyo mitandao. Mke wangu kidogo aliteleza, aliongea ongea kwenye mitandao. Mimi sikuongea ongea. Watu ndo walijua kama tumetengana, lakini baadaye pia aliongea kwamba tumerudiana. Na mimi pia kuna baadhi ya interview chache nimeongea tumerudiana. Lakini zile interview nimefanya kipindi tusharudiana nyuma kama miezi miwili nyuma mitatu, yani watu hawajajuaga. Tumeongea watu wengine wajue kwamba waacha. Maana yake interview hizi bwana, hapa kwenye mnanioji leo, kesho kutwa kuna mwingine anakuja tena. Bwana vipi? Yani yale yale tu, hata kama hajaona kwenu vitu kama hivyo. Mimi sipendagi vitu kama hivyo. Lakini tumerudiana muda tu na sasa tuko sawa, tunaishi vizuri, tunamlea mtoto wetu good, yani kila kitu kiko sawa.
Okay.
Yeah.
Nataka tusikie kutoka kwako, ulikuwa unapitia wakati gani kipindi ambapo mmekorofishana na baba mzazi wa mtoto wako?
Kikweli nilikuwa napitia wakati mgumu sana, kwa sababu kama mwanamke mwingine yoyote ambaye anatamani kulea mtoto wake akiwa na baba mtoto, na mimi nilikuwa natamani sana mwanangu apate malezi ya baba na mama. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma kuona kwamba mwanangu anakosa malezi ya upande mmoja, niko naye muda wote mimi, au anaenda wiki moja kwa baba yake, wiki moja kwangu, yani kama tunamtesa mtoto. Kwa hiyo kile ndio kilikuwa kinaniumiza sana sana sana. Nashukuru Mungu sasa hivi tuko sawa.
Na nani pengine kati yenu alikuwa ni mpatanishi ama alisema no, hii kitu sio sawa, kwa nini tusiamalize? Nianze kwako Beka.
Mimi kiukweli, ujue mimi mtoto wangu ndio yule wa kwanza. Watu wanaojua historia yangu mimi nimetoka mbali kidogo na kundi langu la Yamoto Band. Nilikuwa sinaga, yani wale wanangu wote walinitangulia mimi kuwa na watoto, afu walikuwa wananicheka, wananisema tofauti. Kwa hiyo nilibahatika kupata mtoto wangu wa kwanza na mwanamke huyu hapa ambaye mnamuona hapa. Na Mungu kanijalia nimepata mtoto kwanza, mwanamke wangu mwenyewe peace.
Piskali.
Lakini pia Mungu atajalia tumepata mtoto handsome boy, yani
Sana.
mtoto mimi naweza kusema mtoto wangu mimi bwana handsome boy kuliko mtoto wa master wote. Najimwagia, umeona? Kwa hiyo tulivyokosana mtoto wangu akawa anaishi kwa mama yake. Kuna muda mimi namuomba nakaa naye siku 5 wiki. Yani nilikuwa naona namtesa yani, namtesa. Kwa hiyo mimi ilikuwa inaniuma. Kuna kipindi nikaanza kumchokonoa chokonoa kidogo, bibi, hivi unaonaje maisha yetu tunaishi? Umeridhika nayo au unaonaje? Kwa hiyo mwenyewe pia alikuwa hajaridhika na maisha yale. Kwa hiyo tukaongea, tukakaa chini, tukaongea, tukasolve, yameisha. Tukarudia na karudi nyumbani, tunaishi na mtoto wetu fresh, na mtoto wetu anakuwa na afya njema. Mwakani anaingia zake hapo international kuanza kitabu, kwa hiyo fresh yani. Yeah.
Hongera sana kwa hilo. Nakumbuka nilifanya interview na yeye na tuliongea mengi sana. Nataka uniambie ili kuchukua muda gani kukubali haya hiki ambacho Beka alikuwa anakitaka, kwa maana kwamba nyinyi mrudi pamoja.
Mimi kiukweli, mimi siku zote huwa sio kwamba ndo mara yetu ya kwanza kukosana, tunapishanaga, ila huwa akikubali kubadilika na amini kama amekosea na akataka kurekebisha, sinaga sababu ya kukataa, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi yale maisha ya kuishi mtoto, mimi tofauti na yeye na mtoto, yani hivyo tunatengana. Kwa hiyo sidhani kama hata aliongea maneno mengi, hata kuongea sana, tuliamua tu wenyewe tukae chini tusolve hivyo.
Vitu gani ulikuwa una miss kipindi ambapo mmetofautiana?
Uwepo wake tu, upendo wa mtoto na baba, yani unajua kuna raha kulea mtoto na baba na mama.
Akiwa anacheza na mwanae vile, akiwa na wana yani sijui nikwambieje, nashindwa hata kuelezea feelings fulani ambayo nashindwa kuielezea. Kwa karibu muda wote na mtoto wetu tunacheza, tuna enjoy, tunafanyaje hivyo. Malezi ya upande zote, kikubwa familia tu, nilikuwa na miss familia kamili.
Beka, tunafahamu historia yenu the way ambapo mmetoana mpaka mkafikishana hapa, mkaingia kwenye mahusiano, mmepata mtoto. Nataka nisikie kutoka kwako, mama mzazi wa mtoto wako unadhani ni mtu wa namna gani kwako wewe binafsi?
Mama mzazi wa mtoto wangu mimi ni mtu ambaye anajiheshimu sana, anajua nini anafanya. Ukiacha kujulikana kwake kwa hapo ambapo kafikia kujulikana, watu wanamjua, wengine wanamjua kupitia mimi, wengine wanamjua kwa juhudi zake mwenyewe anafanya, lakini ni mtu ambaye anajiheshimu. Ndio maana hata mimi niliweza kuwa naye. Mimi najua mwenyewe tulipokutana naye mwenyewe najua tulipokutana tukaingia kwenye mahusiano mpaka akaja kutoka Arusha kaja Dar mpaka tumeishi tumepata mtoto. Kwa hiyo anajua yani namuheshimu, ananiheshimu, anajiheshimu. Kwangu, hata kwa raia, hata kwa mafansi ambao wanampenda yeye kwa sababu yangu, wanampenda yeye kama yeye, anajiheshimu sana. Kwa hiyo mama watoto wangu ni mtu wa kipekee sana, tofauti na watu wengine hapa mjini walivyo. Ndio maana naona mimi naweza hata nikikoseana naye, nikiona mimi ni mwenye kosa kweli, naweza kujirudi na nikamwelekeza, akielewa na nielewa, na tunarudi tunakuwa sawa. Nikiona yeye ndo mwenye kosa, mwenyewe anajua kama yeye ndo kakosa, anarudi kwangu, tunasolve, yanaishi. Lakini yote yote, mke wangu ni mtu wa kipekee kabisa, mtu wa kitofauti tofauti na wanawake wengine ambao wapo hapa mjini. Ndio maana unaona mimi yani naweza nikarukaruka lakini nikatulia.
Mwisho wa reli hapo.
Narukaruka natulia kwa sababu najua hivi vitu kuna muda havifichiki.
Okay. Sawa. Yeah. Plani pengine ya kuja kufunga ndoa na vitu vingine.
Yapo, akifika time yake tutaongea tu kwamba bwana tunafunga ndoa, hivi vyombo vyote vitakuja, ndoa yetu naye ionekane, yani watu waione. Kwa hiyo ikifika muda vitu kama hivyo, lakini siwezi kuongea saizi kwamba bwana kesho kutwa hapo tunaoana, hapana, nitakuwa nawadanganya watu, lakini tupo kwenye plani, mimi na yeye tumepanga tutaoana. Yeah.
Nataka la mwisho kwako, washauri wa dada wenzako ambao pengine nao wameshapitia kama yako ama wapo kwenye mahusiano kama wewe.
Kiukweli nawashauri. Unajua kuna vitu vinavumilika kwenye mahusiano. Kama mtu hayuko na mwanaume ambaye anajali, anapenda, hapigi, aachi kutoa matumizi madogo madogo yale, anajali, anapenda, yani mheshimu. Na unajua kwa wanawake sisi sometimes tunakuwaga tuna visirani. Kile kisirani kinasababisha hadi mwanaume anaogopa kukaa nyumbani, anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo wajaribu tu kujiepusha na visirani na waheshimu yale mahusiano. Ila kuna vitu vimiliki, mtu kama anakupiga yani kimbia ufe, usisubiri akupige mara tatu. Kimbia. Yani mimi Beka alinipiga kofi hili, niliondoka. Tena kofi la hapa. Niliondoka, muulize anajua. Kwa hiyo vitu ambavyo sio, kuna vitu vya kuvumilika, lakini vitu kama kupigwa, kunyanyaswa, sijui kusemwa, yani kuna vitu vingine havivumiliki. Kila vitu vingine vidogo vidogo vinavumilika, wavumilie basi.
Beka, msanii, cha mwisho kuhusiana na kazi kwa mashabiki zako, chochote kile.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao wanaishi na mimi, mimi naishi nao, wananipenda, wananisupport. Hata nikikaa kimya kiasi gani, lakini bado wana comment, wananisupport vitu vingi. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na nimewaahidi, nimekuwa nimekiahidi tunataka tutoe album muda mrefu sana, lakini bado haijatoka, lakini iko tayari. Kabla ya album kwanza tutatoa nyimbo moja, single moja tutaitoa. Nadhani kuanzia leo kwenda mbele haziwezi kufika siku 3 au 4 tutaitoa hiyo nyimbo kwa sababu ya kwao. Kuwashukuru na endelee kwa karibu, wasichoke. Unajua kuna muda mtu anakusupport alafu anategemea utoe nyimbo utoi. Yaani anachoka yani, lakini anashindwa tu kukuama kuhamia sehemu nyingine. Kwa hiyo nimewaahidi kwamba tutatoa nyimbo mpya hapa katikati. Watu ambao wanafuatilia Instagram wangu, nimepost picha nimeandika Bahati Mbaya, ni wimbo wangu mpya unaitwa Bahati Mbaya ambao nitautoa hivi karibuni. Baada ya hiyo nyimbo tutatoa album baada ya huo wimbo. Yes. Yeah.
Wow, big time.
Shukrani.